Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na uhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeingia katika mwaka wa 1445 Hijiria. Tumefurahia, tumepongezana, tumeombeana kheri. Na yako maneno ya watu wema waliopita wanataka tuyabebe, tuishi nayo, tuyazingatie. Miongoni mwa maneno hayo ni yale wanayotuambia hakuna siku yoyote ambayo alfajiri inaingia kwenye siku hiyo isipokuwa siku ile huwa inazungumza na sisi. Siku inasema, ya ibna Adam ana khalqun jadidun, ewe mwanadamu, mimi ni kiumbe mpya. Wa ala amalika shahidu, na kwenye matendo yako mimi nitakuwa shahidi kushuhudia unafanya nini ndani yangu. Fatazawad minni, jitahidi chuma yaliyo mazuri kutoka kwangu. Fa inni idha madaitu la aud, kwa sababu mimi nikiondoka sirudi tena, na wewe utahesabiwa ndani yangu mimi ulifanya nini. Maneno haya yatufikirishe tunapofurahia, tunapopongezana kuingia mwaka wa 1445. Tunajipanga namna gani katika kufanya yaliyo mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia katika dunia yetu na maandalizi ya maisha yetu baada ya kufa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka utaratibu wa kwamba kila kizazi, kila generation itaishi kwa muda fulani, halafu itaondoka ulimwenguni. Pale alivyotuambia katika Suratul A'raf, anasema baada ya bismillahir rahmanir rahim, walikulli ummatin ajalun, kila umma, kila kizazi, kila generation ina muda wake. Hakuna generation itakayokaa ulimwenguni milele. Fa idha jaa ajaluhum, muda wake ukifika wa kizazi hichi, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hakuna kucheleweshwa, hakuna kupewa muda zaidi. Muda ukifika, generation ile inaondoka. Swali linabaki pale pale, muda ule ambao tulipewa umetumikaje? Ukisoma katika vitabu vyetu vya fiqh vinaeleza namna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha juu ya nyakati za sala. Akasema, waqtu dhuhri idha zalat ash-shamsu wa kana dhillu ar-rajuli katulihi, wakati wa dhuhuri ni jua linapopinduka na ikawa kivuli cha mtu ni sawa sawa na yeye mwenyewe kimo chake. Akasema wakati wa alasiri ni muda pale kunapokuwa mawingu ya njano hayajatokea. Lakini akasema wakati wa magharibi ni kabla ya kuzama mawingu mekundu. Akaeleza nyakati za sala kwa maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yaliyomo kwenye vitabu vyetu vya fiqh. Hata kama mtu hana saa, maana yake anaweza kuangalia jua na akajua wakati. 1445. Unaweza kuangalia mazingira yako na ukajua huu ni wakati gani, ili ujue unatakiwa kufanya nini. Ndio swali Na sisi kujiuliza tunapoingia kwenye mwaka huu ambao tuko nao 1445, hizi ni nyakati gani? Tunatakiwa kufanya nini ili tuzitumie vizuri? Alipotawala Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, alikutana na kile kinachoitwa tahadiyat, changamoto tofauti na zile ambazo zilikuwako wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakubaki kule kule mwanzo, alipambana na changamoto zile, na alipokuja khalifa mwingine ni hivyo hivyo na mwingine ni hivyo hivyo. Hizi ni nyakati gani na sisi tunatakiwa tufanyeje ili tukiondoka tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul: fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa likulli ummatin ajalun fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.